Guys, good morning, good afternoon, and good evening and good night for those who are experiencing night at this particular time. Yeah, leo tumekuja another very tricky mission. Just understand, very tricky mission. Tuko hapa kwa yule msichana Maurine ambaye tuliweza kuambiwa ya kwamba wewe hii gaidi inafaa ikaweze kuua. So tumekuja hapa na we want him kuona jinsi ambavyo tunaenda kufanya that assassination, but tumekuja na idea guys, na hiyo idea, just watch this video to the last point, what we are going to do ambayo itaweza kufanya ya kwamba, kwa sababu huyu jamaa lazima aaminike na these two people, lazima aaminike na Regina, lazima aaminike na OCS. Na Regina tunaweza fanya kazi na yeye bila yeye kutujua, lakini mtu mimi siwezi nikaonyesha uso wake kwake ni OCS. Unaona afisa hakuwa anatujua. Kwa hivyo ikiwa Regina atatrust huyu, juu nimegundua kumbe yeye ndio Madam Regina ndiye the big boss.
Obvious. Ndio kingfish.
Yeah.
Kwa
Yeye ndio the big boss katika hii scandal ama katika hii syndicate, na ninajua kuna wale ambao ni wakubwa zaidi. So I think with Regina, tukiwin trust ya huyu mama, we can always get through na tupate vitu zaidi, kwa sababu ya OCS tumemaliza, ya OCS imeisha, ama ni vipi?
Hiyo sasa unajua target ni huyu mnyama huyu mkubwa.
Yeah. So guys, my people, umejua kuna wakati pia msinione hivi, wazazi walikuwa wananipiga kitambo nikiwa mdogo kwa sababu ya kuwatch movie ya Chuck Norris na Jackie Chan, tukiwa tunajificha bana. Wewe umechapwa hiyo, unaenda kuona Great Wall na unalipa kobole kwa video
Sikiza. Hata ulikuwa unalipa 3 bob.
3 bob ama kobole unaiba.
Lipa mara ya kwanza tulikuwa tunaimba hiyo mashilingi. 3 bob yenye ilitolewa kuboli kakuja.
Sasa leo hii nataka kuweka kazi kile ambacho niliona na pesa ya wazazi wangu yenye nilikuwa nachukua kobole shilingi 2 nikienda kuona Chuck Norris. Kuna kitu we want to do a conspiracy hapa, na these people must believe in what you are going to do. They must believe.
Sikiza nikwambie. Lazima kieleweke. Sababu ni moja. Tusipo target vizuri na huyu msichana. Hatutawina OCS. Biblia nasema ule mtu wa kunini ni mmoja tu. Maurine kwanza niwapatie mission ya Ethiopia. Alisema ni Ethiopia?
Yeah, ilikuwa wapi?
Ethiopia.
Ethiopia. Yeah. Na hiyo Ethiopia tutaenda.
Mwine. Lazima
Hiyo Ethiopia tutaenda. Na wewe umejua last time karibu
tuangushe.
tuangushe. This time umwambie hauwezi ukaenda Ethiopia peke yako.
Nilikuona
We want to go to this Ethiopia na tujue ni akina nani wanaleta drugs kwa hii country.
ndio hiyo.
Unanisikiza?
Yeah.
This time round we are going to Ethiopia. Na tukimaliza hii kazi, wewe utaona tu. Unajua wewe unajifanya mjanja, lakini sisi kama maafisa we are trained. Tuko na ujanja ile ya kitabu na ile ya Mungu. Unanisikiza?
Yes, sir.
So
Lazima umwambie, lazima kuwa accompanied by your fellow colleague. Sawa?
Yes.
Kama sivyo mkakati wa Ethiopia na kesi to prolong.
yeah. Unasikia?
Yes, sir.
So afande utamfungua pingo. Juu pale hatuwezi enda akiwa na pingo. Utamfungua pingo ndio ule asishtuke.
Okay.
Utamfungua pingo alafu unaweka kiwa.
Ukuje unishikie mnyama yangu.
Oh. Oh. Fungue tu kwa kamera. Hii ni jangili. Haificha nini? Kwani anaheshimika na nani? Kuna mtu anaweza mheshimu.
Bwana, na huyu mnyama ni mzito.
Haya, si unajuanga ni gani wewe?
Huyu mpenzi wako ako mzito sana. Huyu sweetheart. Unasikiaje?
Unasikiaje? Eh?
Eh?
Unasikiaje?
That is life.
Sawa?
Yeah.
Hiyo ndio maisha, lakini tunataka kuchange ukifuata maneno yetu.
Yes, sir.
Sawa?
Yes, sir.
Ukibadilika,
Badilika tu hivi. Kile kitu itakuwa sawa.
Utakuwa mtoto mzuri. Hiyo mnyama mimi siwezi beba. So that is the deal.
Hii tushazoea baba.
We must trust through you. We want to work with the madam. Unasikiza?
Yes, sir.
Tunataka kufanya kazi na madam mpaka tujue all the syndicates, mpaka mwenye wanafanya naye mkubwa zaidi kwa serikali. Unanisikia?
Hawezi kuwa peke yake.
Yeah, hawezi kuwa peke yake. Kwa sababu sasa hii tushapata OCS. Huyo OCS ni mambo yake kwisha. Huyo ni kubaki tu kumarest.
Yes, sir.
Na tukishajua, tukishaanza kugrill.
Lakini nikuulize, unajua nilisikia ule kijana wa mandawa. Ule alikuwa tupeleke. Unajua aliambiwa information na nani? Ashamchapa risasi ya mkono. Just imagine. Kijana aliponokea hivi.
Ule kijana alichapwa risasi?
Lazima tuende tukamuoje. Huyu kijana lazima tuende tukamuoje, tujue vile itakuwa. Tupeleke hata kama ni hospitali. Mkono bwana iligongwa mbaya sana.
Itabidi tukishamaliza hii mission.
Amewekwa tayari chuma.
Yeah, tukishamaliza hii mission tuende.
Na afande, mimi nilikuwa na idea.
Idea gani?
Huyo madam kwa sababu anataka hii kazi mimi ndio niende. Idea yangu inaweza kuwa kama tunaweza pata pesa sisi wenyewe to book flight ile wakati mimi naenda, ili asianze kuwa na nini yoyote. Sasa sisi watatu tunaenda, yes, but yeye anajua ni mtu mmoja ameenda. It will still work. Kama tunaweza tafuta tu pesa tu, nyinyi mtafute pesa mweke nini.
So tutatafuta pesa wapi?
Sasa hii serikali, my friend.
Si ni madam ndiye anafaa alipe hiyo?
Sivyo hapo ndio na pesa anafaa kwa finance, my friend.
Eh? Okay, wacha nitaona kama tutapata pesa. Hiyo idea yako pia. Yes, I know.
Inaweza watu.
Unakuwa intelligent anyway.
Yes, sir.
Nitajaribu kama nitapata pesa yenye tunaweza book nao flight mpaka Ethiopia.
Yes, sir.
Sisi wawili tutabook na tukaweze kufanya nini?
Kwenda.
Tukaweze kwenda.
Sababu atakuwa sasa hana shauku yoyote, atakuwa haja doubt anything, itaweza work.
Okay.
Yes, sir.
Sawa sawa, okay. Pia uko na idea, wacha afisa.
Na tunaweza pia mpatia time frame depending.
Unajua nafikiria hiyo kitu.
Nafikiria lakini afisa sasa mimi sasa mimi afisa unajua because unaona ule kijana mwenye nilirescue ule mwenye au kukua ulikuwa duty.
Hiyo ndio hiyo tutakujibu hata tuende meeting naye.
Ule kijana nilirescue ule Evans.
Si wakati tulikuwa kuna watu tulikuwa tumeendea site ya Mlolongo.
Oh. So huyu Evans pia umejua ako hosi na anatakikana pesa nyingi sana atibiwe.
Ah.
Sasa unajua
Huyu kijana amepiga risasi tena na Kibra
Huyu wa drugs.
wa madawa. Na unajua sasa naweza logic complaint anasema ni sisi lazima tuchip in bado. Logic complaint anasema ni sisi tulifanya mpaka akafanya ni vitu kama hizo.
Hii kazi inakuwa ngumu. Kazi kama hizi zinatakikana ukiwa umepewa resources, lakini resources hakuna.
Sasa serikali gani inatoa resources, my friend? Na sasa tunabishana hiyo serikali. Eh? Unakumbuka juzi nilitumia mafuta yangu almost kutoka mpaka Moyale.
Bana, hata leo itabidi bado tutumie tu yako juu hakuna pesa.
Ah.
Na iko na mafuta kweli?
Niliweka ya 2,500 jana. Lakini sikutumia sana. Nilienda kwa kambi, nikarudi kwangu kwa nyumba tu.
Anyway, kama kuna mtu anaweza tulipia mafuta hapo, naomba tu, hata kama ni mafuta tu tulipie tu, tufanye kazi hii ambayo tumejitolea. Na afisa, nakushukuru sana kwa sababu sio watu wengi wako na hiyo roho ambayo uko nayo. Wengine wangeitisha waseme bwana, hii ni kazi siwezi fanya bila mafuta. So kazi ambayo umejitolea hivyo.
Unajua lazima, unajua kitu ya kwanza wako na hidi niko ndani maneno. Na hakuna vile naweza ambia mtu ati nifanye 1 2 3. Lazima nijitolee, unajua ni jaji mpaka maji. Ukigusa maji unaoga na yote. Sasa hivi tuko pamoja. Sawa?
So ile kitu iko hapa ni moja, niko ndani. Lazima nijitolee. Lakini unajua bwana, hapa kamshahara yetu ndogo. Na unajua mission micha akataa mission zote za uhalifu zote, na hiyo nisema Mungu unipatia kazi, ngoja nikufanyia nifanye kazi ya wito, si ati ya ile ya kujipajika hiyo naye hapana. Unaona wande sasa ile kitu ingine unavaa ufikirie, labda upate mtu akusaidie na kitu volunteer akupatie 1 2 3, lakini ati useme unaenda kuambia sijui weka ile mafuta ya serikali nini, my friend, utakwama kabisa, na safari zetu zitakwama, sikuficha.
Hey, sasa sijui nani, sijui mwenye nitaongea na yeye juu sasa umejua hii Ethiopia lazima tuende.
But still bado afande, my idea bado kama hata I don't know, naweza kuwa na any benefactor, pengine naweza lipa hata ya mmoja wenyu, still can work because
Ah, lazima.
Oh, uende na mmoja wetu uende uwe.
Not really, si utakuwa na mimi bumper to bumper.
Hatuwezi, mtu hawezi enda mmoja. Kwa hiyo mission huwezi enda.
Hakuna afande anaweza enda mission peke yake.
Hiyo hata kama ni mimi ni kuenda sitaenda. Siwezi. Wewe ni mtu uko connected, mtu unaenda South Africa, unaenda Ethiopia, unaenda USA, unataka kunipima unadhani ya kwamba sijui kitu.
Basi tujaribu tuende sisi sote basi afande.
Eh? Sawa. Afande, hebu angalia huyo mwenye ako hapo chini ni nani? Enda umwangalie, ongea naye. Ongea naye kwanza, usikie anataka nini. So,
Tuna haki
wacha tu nita
tuna haki tulikuwa
So I think tutaweza kuangalia na tuone jinsi ambavyo mambo itakuwa. So I'll try. Afande, kuna shida? Yeah. Okay. So I think tutaona venye itakuwa na najua kwamba Mungu ata
So maybe kitu tunaweza fanya afande, because mimi nimejitolea tufanye hii kitu. Mimi natamani sana nibaki nikiwa clean. If we can prolong hii issue ya kwenda Ethiopia, tumwambie kuna mikakati tupange pange pia, kama bado tunaweza kuwa tunatafuta resources yenyu wawili, inaweza kuwa vizuri hata tukimwambia tupatie like a week ya kujipanga. We can come up with something, tumwambie reason ya sisi hatuwezi, mama, mimi siwezi nikaenda, niko na family issues kidogo nataka nimalize, alafu tena ndio ni travel kama nimeacha nyuma ikiwa sawa. Yes, afande.
Kumbe ndio maana OCS anakupenda. You are very brilliant young man. Eh? Ndio maana unaweza fake kuwa lawyer, unaweza fake kuwa sijui polisi, unaweza fake sijui nini. You are very smart. Yeah, so if you kama utasaidiana hiyo, kama utasaidiana hiyo, ninajua kwamba all will be well.
Yes, afande.
Lakini ukitumess, ujue tu ya kwamba hiyo itakuwa ni mambo ingine. Ukitumess hiyo itakuwa mambo hii mambo ingine.
I promise, nataka nifanye vizuri ndio at least pia mimi nitafute kazi nifanye something.
Afande, shida ilikuwa nini?
Yes. Ah, kuna ule nani jirani wa Maurine alikuwa amekuja.
Oh, nadhani kuna shida. Oh, sawa. Hao ndio majirani tunataka. Wakiona shida kitu inaelekea, wanadhani ya kwamba alafu wanakuja, hiyo ni poa, but umeongea naye, umemweleza.
Nimemalizia naye.
Oh, sawa sawa. So huyu ako na idea, anasema ya kwamba Unanielewa?
Kuna mwingine amekuja hapa simuoni.
Eh.
Sana tunamwambia
Hata sijui pick tu from.
Hata tunavaa twende hapa ndani tuangalie huyu msichana Maurine, kama tukubali twende.
Sawa. Hebu wacha.
Lakini afande, si tukubaliane. Mimi naomba tu. Mimi nitajituma venye mnasema kila kitu, I'll follow it to the last. Bora tu mimi naweza fanya kila kitu as long as Something clean. Hata kama nifungue, hata kama ni YouTube channel, mimi I can do. Hata kama ni nini, hata kama ni kuuza kitu tu, sijui kuuza, pengine ni mjengo, but kitu yote
Mjengo huwezi fanya. Ndio maana unanyang'anya watu, si ndio?
Sio hivyo afande, ni ile tu sasa.
Hii mkono yake unaangalia kama inaweza fanya mjengo.
Funga hii pingo twende. Funga hii pingo twende.
Weka mkono.
So wacha tuelekee kwa hiyo nyumba na tuongee na huyu msichana tuone venye tutafanya. Sawa sawa. Haya.